Tumemaliza United Opposition rallies huku Kisii and I have been supporting Matiang'i, but kumbe kuna kitu ya huyu jamaa hata mimi sikuwaijua. I was there when the principals in the United Opposition walisema they have been doing rallies, but what they saw in Kisii, they have not seen it somewhere else. The organization of the rallies. Tulikuwa tunaenda, maybe mnaenda Nyakoe ama Keroka, mkienda mnasikia, mkimaliza rally mnasikia, unaona venye kumejaa watu, imagine kulikuwa na goons. Unauliza wako wapi? Because everybody who was in that rally did not see a goon anywhere. Ilikuwa unasikia kulikuwa na goon. And what happened to the goons? Wachana hizo story. Goons hakuko. Ulikuwa unarusha kamawe pale, ati goons jua alikuwa amerusha kamawe pale. Unaenda Kisii town, unasikia ati Simba Arati alikuwa amelipa goons, walikuwa wamejaa, lakini sisi wenye tulikuwa kwa rallies, we didn't see even one goon. Unauliza aje? Unaambiwa Matiang'i know how to deal with those things. The organization of the rallies. And I remember kuna time tukienda by election nilikuwa nimeshtuka sana, nikashindwa, hawa watu wanasema Matiang'i is not a politician, na mi najua him as a leader. Sasa how will we do the by election in Kisii? Jamaa mwingine akaniambia, you don't even know 10% of who Matiang'i is. Sasa nilikuwa nashtuka sana Matiang'i asi lose the by election in Kisii, kwa sababu huko Osoro alikuwa anapewa billions na Ruto aibe hizo by election. Akaniambia, you don't know the person you are dealing with. Surprisingly, ulisikia kulikuwa na attempt ya kuiba by election, lakini haikuibiwa. That is the guy we are dealing with. The organization skills of this guy and delivery, my friend, is on another level. And this is the same guy mwenye Uhuru aliweka ICT, immediately Kenya ikatoka analog to digital. The same guy Uhuru aliweka kwa exam. Siku hiyo akiwekwa Matiang'i, ungetembea barabara ukutane na paper 1 ya math, paper 2 ya math na uende uzie watoto shule. The guy sealed everything. Nasikiaga alienda kwa Ministry of Education akawaambia, I want to know from point A to point Z how exam is set, prepared and how it reaches the student. Then akawaambia fungeni hapa na hapa, without that kila mtu nyumbani. This is the same guy mwenye aliwekwa internal security. Unajua kuna wakati Gikomba, my friend, hungeenda. Kuna wakati every week kungekuwa na bus inalipuka ikienda Mombasa. Kuna wakati hata zilianza kulipuka Kamukunji, bomb, bomb. But akitolewa education akiwekwa huko kwa national security, nasikia aliambia Uhuru one thing, that hiyo ujinga utaisikia tena, na ikaisha hivyo sha. Uhuru akafika mahali akauliza, this guy with the way of delivering things, my friend, I need to make him prime cabinet secretary. Hapo ndio Uhuru alimake Matiang'i akue anasimamia mawaziri wote. I usually tell you, when Ruto talks about anything else, you will see he usually avoid Matiang'i sana because he knows, my friend, he knows the person he's dealing with. I'm telling you, watu wote hata wa United Opposition wenye walikuwa Kisii, they have gone home with one thing. I think we don't even know the man we are dealing with. And that thing, mi nimekuwa nikijua that this guy is not just the way I think of him. He's more. And that's why me, I usually feel so proud talking about him. And history will be kind to me because history will judge me right that 2027, the right man for this job, hii country itanyoka, my friend. It will not depend ati wewe ni kabila gani ama wewe ni kabila gani. Kila mtu atafurahia mazao ya huyu jamaa. The only chance we have to change our country, 2027. Me, I was there. Ask anybody who was in Kisii. Ask anybody who was in those by-election. Ask anybody who was there when he was changing from analog to digital. Ask anybody who was in the Ministry of Education. Ask anybody who was interior. We are dealing with a different caliber. And it takes years. It takes years for a country to have such a leader. Be on the right side of history.